Hii leo eneo la Milimani jijini Nakuru, wakati ambapo maafisa wa serikali ya kaunti walikabiliana na mwekezaji wa kibinafsi aliyepinga shughuli ya kufungua mitaro ya maji inayozuia maji chafu kupita. Hata hivyo, maafisa wa usalama waliweka ulinzi, shughuli hiyo ikiendelea kwa uongozi wa kaimu katibu wa kaunti ya Nakuru, Samuel Mwaura.
Wakiongozwa na kaimu katibu wa kaunti Samuel Mwaura, viongozi hao kwa zaidi ya saa 3 walifungua mitaro ya maji iliyokuwa imezibwa kwa mawe na magunia yaliyojaa mchanga katika eneo la Milimani Estate, kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, shughuli hiyo ilisitishwa kufuatia kizaazaa baada ya mwanaume mmoja kuzua rabsha akidai shughuli hiyo iliendeshwa kinyume na sheria.
Tunafungulia maji kwenda kwake, lakini si hatujaguza property yake. Tunafungua culverts ambazo ziko kwa njia ya maji na kwa barabara ya serikali ili wananchi wasifungue na hii maji. Kwa hivyo tumemwambia, amekuja na tukamwambia kwamba hatuguzi property yake, sisi tunafungua culvert ambazo ziko kwa serikali.
Mwanaume huyo ambaye alidinda kujitambulisha alidai kuwa amepewa idhini ya mahakama kuzuia maji taka kupita kama ilivyotarajiwa, kwani ilihitilafiana na mali yake.
I have not interfered with the road.
So we are rehabilitating the road network.
I've only said, I've only said, and please note this, I've only said that I have an order from court that stops you from channeling water into my property.
We are not channeling water to your property.
Ilibidi maafisa wa usalama kuingilia kati kumzuia mwanaume huyo kupinga shughuli hiyo. Kulingana na Mwaura, serikali ya kaunti imo mbioni kuhakikisha wakazi hawataathirika pakubwa na mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha ya El Nino. Aidha, ameongeza kuwa mabwenyenye wanaotumia ukwasi wao kuwanyanyasa wananchi wa mapato ya chini hawatasazwa.
Tumeweza kuangalia njia zote za maji ambazo ziko na mitaro ambazo ziko, na tuko na program ya kusafisha mitaro zote ili maji iweze kupita. Lakini of greater concern ambayo inatushtua sana ni kwamba Wakenya wameamua watachukua facilities za serikali ambazo ni public good wajifaidishe kwa faida yao wenyewe. Hii ni kisa moja ambayo